Unajua wanasiasa hatukuangi na vita sisi, na msipigane sababu ya wanasiasa. Huyu alikuwa ODM, mimi nilikuwa UDA, nikakuja Bissil. Tukiwa hapo akanipigia simu akaniambia ujaribu unilime. Iko mahali watu tunapatana jioni. Akaniambia ujue ile chai yako utapata nimechemsha, nimeweka makaa ndani. Anajua iko mahali tunakunywanga chai na yeye, na anajua chai yangu natakanga imeshika majani. Akaniambia haitashika majani, nitaweka makaa ndani yake. Nikamwambia siwezi kulima ndugu yangu, lakini mimi nitauza sera zetu. Na wakati tulikuwa hapo, wakati alisikia mambo ya soko akaniambia please, mkifanya hiyo huko mbele tutapangana. Na huyu jamani mungwana, si sasa tunapangana. And all those markets are going on na zitajengwa ziishe. Ile rais alituambia ya kuwa mama mboga ama wale watu wanauza barabarani watapata mahali safi pa kufanyia biashara, iwe ni a reality. And Your Excellency, that's why I thank you, sababu tulipotea kidogo hiyo miaka 2. Ile kazi tulikubaliana, kazi ya naibu wa rais itakuwa ni kufuatilia hiyo mambo ya maendeleo yote, ili rais naye apate nafasi ya kuzindua zingine. Ikiisha inspection ya kuunlock zile zimekwama, hata kama hiyo ya Bissil ilikuwa imesimama kidogo, naibu wa rais amepangana kuhakikisha contractor ile mashida ilikuwa naye itatuliwe ili soko iendelee. Na naibu wa rais alituambia wakati tulikuwa hapo kwa holding room atatembea to make sure ameinspect hizo projects zote yeye mwenyewe, sio kutumana, anakuja kwa ground mwenyewe ili arudishie president report, na pia akuje hapo kwa ground awapate, ili ile mambo tunasema hapa iwe ni mambo inafanyika wapi. Najua kwa serikali unaweza andikiwa makaratasi mrefu sana, unaambiwa project iko 70% complete, lakini iko 70% complete kwa makarata. Kazi ya naibu wa rais itakuwa ni kuja kwa ground, afike Bissil, Bissil aone soko ikisemekana ni 30% iko, aende Namanga, akiisha ya Namanga iko, ya Rombo hiyo inakuwa advertised, imeadvertisiwa, contractor amlete, aweke jembe, ianze kuchimbwa, ijengwe, ikiisha rais akuje afungue. Mtawakaribisha wakija? Naibu wa rais akitembea Kajiado mtakuwa? Akija Bissil mtampea senge? Na nikija naye Kimana mtanipea kitu? Mtanipea kitu gani? Eh? Ati? Senge ama ndume? Huyu anasema mrembo. Na unajua bibi wangu ni Wanyeri na hao usicheze na wao. So naibu wa rais, please stay focused. Tusaidie hawa watu, we make sure all those projects as you go round to inspect them, hawa watu wa Kajiado watakuwa pale. Sasa mkiwa hapa watu 500, naibu wa rais akisema kesho anakuja Bissil, nyinyi mkipata watu 10 10, atapata watu 5,000 hapo ili wakuwe.